Mpenzi subscriber, karibu tena kwa kipindi chako ukipendacho ama channel kipendacho, Jeshi la Mtu Mmoja, The One Man Army TV. Hebu niambie mahali upo, mahali uliko, ama mahali unavyofanya shughuli kwa sasa. Rome niko shwari, joto ndo kimekithiri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida, ala kuli hali. Mpenzi subscriber, nchi ya Israeli ya Kiyahudi mpaka sasa bado hawajaamini ya kwamba Iran ina uwezo ya kujilinda dhidi ya mashambulizi kutoka kwa nchi hiyo ya Israeli. Hiyo ni kutokamana na fikra ya Waisraeli ya kwamba walipokuwa wamempiga Muiran, wamemkomoa Muirani, wameteka anga ya Muirani na kupiga sehemu mbalimbali na kuwaua viongozi wa kijeshi na viongozi wa utafiti, yani wanasayansi, basi wameisambaratisha nchi ya Iran kabisa. Alafu kuongezea, walijua ya kwamba wananchi wa Iran wataamka na kuipindua serikali na kutaka mageuzi ya serikali. Hii ndio ilikuwa ni fikra ya Wayahudi ama ya Israeli. Israeli ilijua kwa fikra yao ya kwamba wakimpiga Muiran itachukua siku mbili tatu, Muiran atainua mkono na kusalim amri. Licha ya wao kutojua, Iran ilikuwa imejiandaa miaka na mikaka kwa jambo lolote dhidi ya Israeli. Nilizungumza hapo mbeleni nikasema vita kati ya Israeli na nchi za Kiarabu miaka ya 48 kule mwanzo mwanzo, wakati nchi ya Israeli ilikuwa imeundwa, nchi sita za Kiarabu zilipigana na nchi ya Israeli kwa siku sita, karibu nchi sita, na Muisraeli alishinda hiyo vita kwa siku sita, sita tu. Waarabu wakainua mkono wakasalim amri, na Israeli ikateka maeneo ya baadhi ya nchi zilizoko karibu, ikiwemo Syria, Lebanon na nchi na sehemu fulani ya Wapalestina na sehemu ya Misri ya Golan, ya Misri ambayo kwamba inaitwaje, nimesahau, imenitoka jina. Kuna sehemu ya Wamisri ambapo baadaye walikuja wakaweka amani na Wamisri, ndio Wamisri wakatoa hiyo eneo lao na Waisraeli wakarudi kwa nchi yao. Mpaka sasa, tangu siku mpaka leo, kuna mkataba ya amani kuhusiana na mambo ya kiusalama kati ya Israeli na Wamisri, na ili kumfidia, ili kumshughulikia masilahi ya Wamisri, Marekani kila mwaka inapatiana usaidizi wa kifedha na silaha kwa nchi tatu duniani kwa ukubwa, kuwapatia fedha, yani ufadhili: nchi ya Israel, nchi ya Ukraine na nchi ya Misri. Nchi ya Israel namba moja, nchi ya Misri namba mbili, na nchi ya tatu ni Ukraine. Hivi sasa Nchi ya Kiarabu mpaka sasa zile zilizoko karibu, baadhi ya nchi wameweka amani kama nchi ya Jordan, kama nchi ya Misri na nchi zingine zinaitambua Israel. Mpenzi subscriber, Mwisraeli alijua ya kwamba pale katika Ghuba la Uajemi, yani Middle East, hakuna nchi ambayo kwamba itaweza kuishinda. Marekani kwa upande wake wamesema na nchi za magharibi ya kwamba wanaisaidia Israeli kwa hali na mali kujilinda kwa dhidi ya hatua yoyote ya kiusalama itakayochukuliwa nchi ya Israeli au mashambulizi yoyote. Mpenzi subscriber, Muiran hizo miaka yote amekuwa akijihami, akiunda ulinzi yake, akijihami, akitengeneza, akigundua mbinu mpya ya teknolojia katika masala ya kivita, masala ya drones, masala ya makombora. Muiran amekuwa kipaumbele. Muiran vile vile ana wanasayansi wa hali ya juu ambao kwamba baadhi yao Israel imeweza kuwaangamiza na kuwapiga na kuwaua, lakini wengine bado wako. Israeli ilitegemea wakati ya vita vya siku 12, ilitegemea satellite, internet, GPRS ili kuisaidia kushinda nguvu zana za internet ya nchi ya Iran ili block nchi ya Marekani na nchi ya Israel ilitawala anga ya Iran. Ndio unaona Iran ilikuwa imepigwa kweli kweli, lakini kupigwa kile haikupigwa silaha zake zote, zingine zilikuwa zimeshatolewa, zingine zilikuwa ziko chini kule milimani. Kile kitu ambao kwamba Marekani na Israeli walifanya, walipiga sehemu kadha wa kadhaa za raia, wakapiga shule, wakapiga hospitali, wakapiga baadhi ya sehemu za nuclear juu juu, lakini kuna zile ambao kwamba hazijaguswa. Muiran baada ya Muisraeli kuona Iran imewapiga na Iran inaendelea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, siku ya tisa, siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12, vita bado ilikuwa inapamba. Muiran alikuwa anarusha makombora na madrones katika miji mbalimbali ya nchi ya Israeli. Na kumbuka Muirani vile vile, wakati Marekani ilipiga sehemu yake ya nuclear ya na ndege, Muirani akapiga kambi ya jeshi kule Qatar. Je, hiyo vita ingeendelea siku 20 ingekuwaje? Uarabuni ingekuwa imechafuka. Baadhi ya raia wengi wa Israeli walikuwa wameshaanza wamehama, wameenda nchi ya Greece, ya Ugiriki. Wamesema nchi hiyo tayari vita vimeanza, hakuna usalama. Mwisraeli akaomba Donald Trump, jameni, hii vita isimamishwe kati yetu na wa Iran. Si Iran ndio iliwaomba wao, Mwisraeli ndio alimuomba Marekani isimamishwe haraka sana iwezekanavyo. Mpenzi subscriber, je, wewe unaweza kutuelezea ni kwa nini Mwisraeli aliomba vita visimamishwe ama isitishwe? Sasa tangu vita ilipositishwa, Iran imekataa mambo ya internet ya Marekani kwa sababu Tayari ilikuwa walikuwa wameshachukua anga, wamecontrol, wameblock internet na kila kitu, ndio wapate nguvu ya kuwatandika Iran. Iran ikaenda kwa China, inatumia GPRS ya Uchina, imetumia ndege ya Uchina, silaha za Uchina. Nchi ya Russia, Uchina na Pakistan na nchi zingine zimemwaga silaha na imewasaidia wa Iran. Kwa hivyo bado uhasama bado iko chini kwa chini, na Muiran amesema juzi, mkitugusa sisi, wacha ile vile siku zile tuliwapiga nyinyi, sasa mkitugusa tuna uwezo mkubwa ya kuwakomoa nyinyi, hamtaweza kusahau mkomo ambao kwamba tutawakomoa katika maisha yenu yote. Mwisraeli naye kajipiga kifua akasema wako tayari kabisa kuendeleza mashambulizi dhidi ya sehemu za nuclear za Iran. Je, mpenzi subscriber, usemaje? Bwaga comment yako hapa na subscribe. Mimi ni The One Man Army TV.